Mkataba wa 26 bilioni huwezi kutengeneza ndani ya wiki moja. Unahitaji mawazo ya wengine, unahitaji wanasheria, unahitaji watu waje, watu washauri.
Kuna back and forth hapo.
Yes, kwa hiyo kuna kwenda kurudi na nini. Ule mkataba ulichukua muda mrefu sana mpaka wamekuja kuconfirm jezi mwezi wa 6 mwishoni. Kwa nini walifanya hivyo? Ni kwa sababu leo tungetengeneza mkataba mbovu, alafu tukawa tumepata pesa nyingi, kuna siku mashabiki wangekuja kukasirika. Lakini ukitengeneza mkataba mzuri, umepata pesa nyingi, mashabiki watafurahi. Lakini kitu chochote kizuri kinakuja na side effect. Na side effect ambayo ilikuwa lazima itokee ni kwamba ilikuwa ni lazima jezi zichelewe. Ingekuwa tujabadilisha mdhamini mpaka leo hii tunavyoongea hapa, jezi zingekuwa zilifika mapema, kila mtu angekuwa alipata jezi na kulikuwa hakuna shida yoyote. Yeah.
Inapotokeza mazingira kama haya, jezi zimechelewa na zimekuja chache, wewe inakuathiri kiasi gani?
Athari ya kwanza unayoipata kwanza ni yale mambo ambayo yanatokea kwenye jamii. Watu wana expectation kwamba mwana jezi anatengeneza Vunja Bei, Vunja Bei ameharibu, Vunja Bei amefanya hiki, watu unawauzi watu. Kwa hiyo ndio maana hata klabu ilijitokeza ikasema kwamba bwana, haya yaliyotokea mnatakiwa mjue ni bora ukachelewa kuvaa jezi lakini tukapata mkataba mzuri na pesa nyingi kuliko unawahi kuvaa jezi afu tumekutengenezea mkataba mbovu.
Mm.
Utakuja siku moja kutupiga mawe. Unaona? Kwa hiyo mimi nililipokea hilo, na mimi nikwambie kitu kimoja Oscar, ukitaka kujua kwamba mimi nilifurahia mkataba. Jezi nilizokuwa nimezitengeneza mwanzo tayari zilikuwa zina artwork ya mdhamini wa zamani. Ni tayari pale ni karibu dola 100,000 kama na nusu ambayo tulikuwa tumeshaitumia kwenye kutengeneza materials ambazo zitatumika kwenye kufanya printing or stamping na zile embroidery.
Na hiyo inakuwa ni hasara ya nani?
Kwa hiyo sasa mimi kama zawadi kwa club niliamua lile jambo kulibeba kama lilivyo, na sikuwaambia klabu kwamba klabu mimi moja kati ya sehemu yangu ya kusherehekea mkataba ule mkubwa, kwa sababu sasa klabu zetu zinaenda kujitegemea. Ile ni pesa nyingi sana Oscar. Kila mtu anatakiwa asherehekee kwa namna yake. Mimi nimefurahia kwa namna hiyo.
Hiyo bachi ya pili pengine waitarajie lini mashabiki na wapenzi wa Simba?
Sasa jezi zinavyotoka, kwanza kuna kitu kimoja nikwambie. Problem namba 1 ilikuwa ni hiyo. Lakini problem namba 2, ukumbuke saizi msimu umekuja una mambo mengi. Kwanza una World Cup. Kwa hiyo ndege zote, meli, nini inapakia vitu vya World Cup kuja Afrika. Saizi tulikuwa tuna uchaguzi Kenya. Vitu vyote vinasafiri kupelekwa Kenya. Mpaka kuna mizigo inaingia Tanzania afu inatolewa iende Kenya ili kuweza kuwahi space. Lakini namba 3 ni kwamba tuna issue ya sensa Tanzania. Issue ya sensa nao pia wanapakia vitu vyote vinavyotumika kwenye sensa wanaleta hapa. Usafiri ukawa ni changamoto, lakini nimemshukuru mkurugenzi wa ATC Matindi, nilimfuata mwenyewe ofisini kwake nikamlilia, nikamwambia naomba hata tani 2 tu tusafirishe, kwa sababu ndege ina tani 40 na ninapata frequency ya mara moja kwa wiki.
Mm.
Kwa hiyo manake ile wiki ya kwanza siku ile jezi zinatoka saa hizi tunazindua dakika 15 mbele, wakati tunazindua jezi zinatoka airport. Kiasi kidogo tulete angalau Simba Day watu waone, lakini jezi zinakuja kwa batch. Kinachoendelea kutokea ni kwamba hata saa hizi tunavyoongea hapa kuna jezi zinaingia leo usiku airport. Kwa hiyo naamini kati ya kesho mpaka Ijumaa tutakuwa kuna jezi nyingine tumewapa. Kwa hiyo wana Simba tu wawe wavumilivu, wawe wapole, kila mtu atapata jezi yake kwa sababu tumewakadiria vizuri. Yaani kila mtu jezi yake ipo, ila tu itachelewa kuja. Lakini kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo naamini hakuna mtu ambaye atakuwa hajapata jezi Dar es Salaam wala mikoani.
Jioni ya leo.